Isaya 17:14 anasema wakati wa jioni tazama kuna hofu, na kabla ya mapambazuko hawako. Aha. Ni kweli wanatutisha kwa sababu ni jioni, lakini nasema Tanzania itapambazuka. Ni kweli wanatishia kwa sababu ni jioni, kwa sababu kuna giza. Lakini nimekuja jioni ya leo, ninasema kwa upako wa Roho Mtakatifu, nasema mapambazuko hawatakuwapo. Baada ya mapambazuko hawataonekana tena. Piga kelele haleluya. Wakati wa jioni tazama kuna hofu, na kabla ya mapambazuko hawako. Hilo ndilo fungu lao watutekao. Nasema watekaji wote fungu lao watapotezwa kwa jina la Yesu. Haujaelewa bado. Maandiko yanasema hivi, sikiliza, hili fungu la watekaji likoje? Na lazima ujue portion yao ikoje, ili twende kwenye mahakama ya mbinguni, kwenye mahakama ya kiroho, tukawapeleke watekaji, kwa sababu na wao wana fungu lao kwenye maandiko. Maandiko yanasema wakati wa jioni watekaji wanakuwa na nguvu. Wakati wa jioni watekaji wanajiboost, wanajiona ni wababe, wanajiona wanaweza wakaua wamtakaye. Lakini maandiko yanasema na kabla ya mapambazuko hawatakuwapo. Yeyote ambaye anakutafuta na kuinda apate kukua, katika jina la Yesu aliye hai, utaamka asubuhi hautamuona tena. Yeyote anayekusudia kuiharibu Tanzania, anakusudia kuharibu wa Tanzania. Repaso parakadia roska pakataya. Yeyote anayepanga mabaya, tutaamka asubuhi tutakuta kwenye habari, kwenye magazeti, amefariki dunia. Yeyote ambaye anapenda habari za wenzake ziwe kwenye obituary news, ziwe kwenye habari za vifo, arando seti ya kabaya, tunasema habari yake ndio itaenda kwenye upande wa vifo. Hayayayaya, nasema katika jina la Yesu aliye hai, yeyote anayepanga mauaji, anayeratibu mauaji, kabla hajaratibu, akiamka asubuhi habari yake itakuwa kwenye obituary news. Nasema habari yake itakuwa kwenye obituary news katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema na wakati wa jioni tazama kuna hofu, na kabla ya mapambazuko hawa, sema hawako, sema hawako, sema hawako, sema ndaamka asubuhi nitawatafuta kwenye vitanda, hawapo. Sema naenda sokoni niende kuangalia, mbona jirani hajafungua leo? Kumbe alikuwa anapanga mauaji, na Bwana amemtokea usiku, amempiga, hayupo. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Maandiko yanasema hilo ndilo fungu la watutekao. Yeyote anayepanga kuteka atapotezwa ghafla. Yeyote anayepanga kuteka atapotea ghafla. Atapotea ghafla. Yeye na watoto wake watapotea ghafla. Yeye na nyumba yake watapotea ghafla. Hili ndilo neno la Bwana, watapotea ghafla. Na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu. Ni nani anayesimama kunyang'anya mali za wenye haki? Nani anayesimama kunyang'anya uhai wa wenye haki? Uhai ni mali. Kuna mtu anakuja kunyang'anya uhai wa mtu. Nasema hivi katika jina la Yesu aliye hai, mahali popote watu waovu, watu watekaji, sawa na neno la Bwana, tutakapoamka asubuhi wakati wa mapambazuko hawataonekana. Hawataiona Tanzania wanaoifikiri wataiona. Hawataiona Tanzania iliyojaa hofu, kwa sababu wanatembea na vitisho. Parando shiakata rateke bayadaba. Maandiko yanasema waovu kimbia. Tunasema katika jina la Yesu aliye hai, tunawakimbiza kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya uovu wao. Tunawakimbiza kwa jina la Yesu. Sawa na neno la Bwana, tunawakimbiza kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema waovu kimbia. Tunasema wanakimbia sai, wanakimbia sai, wanakimbia sai. Waovu kimbia wasipofuatwa na mtu. Wenye haki sio waoga. Yeyote ambaye analeta hofu kwa wenye haki, nasema tunamkimbiza kwa jina la Yesu. Wenye haki ni majasiri kama simba, kama simba, kama simba, kama simba, kama simba, kama simba.
Tanzania, wenye haki ni majasiri kama simba. Hatutatembea kwenye hofu ya watekaji. Hatutatembea kwenye mashaka ya watekaji. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kutoa roho ya mtu. Natangaza katika ulimwengu wa roho, kila uganga na uchawi unaofanyika, kila madhabahu za giza ambazo zimeoda damu za watu, hizo madhabahu za giza, right now as I speak, kuwe na moto kwenye vienge vyao vya kiganga na kichawi. Kila madhabahu za kwenye maji, kila madhabahu za kwenye milima, kila madhabahu za kwenye mito na maziwa, kila madhabahu za kwenye miti mirefu na mifupi, kwa jina la Yesu aliye hai, ninapotamka sahi, kuwe na moto kwenye madhabahu zao, kuwe na moto kwenye madhabahu zao, kuwe na moto kwenye madhabahu zao, kuwe na moto kwenye madhabahu zao. Let there be fire, let there be fire, let there be fire. Neno la Mungu ni amina na kweli. Nilikuwa nasoma ile andiko wakati wa alfajiri siku ya leo, nikawa shocked. Mungu kumbe ameshatengeneza fungu la watekaji. Wakati unalitafuta fungu la watekaji, Mungu anasema I have their portion. Utaamka asubuhi, you will never find them anymore. You will never find them anymore. You will never find them anymore. Hautawaona tena kwa jina la Yesu. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Sema saa hii tunawatengenezea fungu lao hawa watekaji. Usiku kikombe cha pumzi yao kinaisha. Sema usiku wa leo tunawatengenezea sumu waliopanga kumnywesha mwenye haki, wanainywa wao, wanainywa wao kwa jina la Yesu, wanainywa wao. Sumu walioipanga kumnywesha mwenye haki, wanainywa wao, wanainywa wao katika jina la Yesu. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya.